Oseche wa TBC.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye amewataka wasanii kuachana na maisha ya kuombaomba na mteremko zaidi wafanyakazi kama anavyoamua kufanya kazi Steve Nyerere. Mwandishi wetu Lea Mushi ameandaa taarifa ifuatayo.
Msanii Steve Nyerere mbali na kufanya sanaa ya kuigiza pia ameamua kuingia kwenye sanaa ya vichekesho. Mmoja wa waalikwa katika shughuli hiyo ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye, ambaye amempongeza msanii huyo kwa kuamua kujiingizia kipato kwa kutumia sanaa ya uchekeshaji na kuwataka wasanii wengine kutokaa tu, zaidi wafanye kazi, huku naibu waziri wa Kazi, Vijana na Ajira Anthony Mavunde akiahidi kushirikiana na wasanii katika kuhakikisha wanafanya kazi za kuwaingizia kipato.
La kwanza wajifunze kwa Steve yale maisha ya kuombaomba, maisha ya kutaka mteremko hayapo. Ukijibidisha inawezekana. Kama Steve amechukua muda wake, na uhakika anatumia muda wake, anatumia akili yake, anatumia rasilimali zake, kidogo alichonacho hicho hicho anakitumia ili kuzalisha kikubwa zaidi. Wengine waige mfano huu, na mimi na hakika kama Steve amefanikiwa, wengine watafanikiwa pia. Tumewaona duniani matajiri wakubwa ni watu wenye uwezo wa kutengeneza ubunifu katika kazi zao. Kwa hiyo naamini wakitaka utajiri, utajiri uko huko.
Changamoto kubwa sana ya ukosefu wa ajira, na vijana wengi sana wanakimbilia kazi za maofisini, lakini kuna watu wana vipaji, wanajua kuimba, wanajua kufanya vitu tofauti tofauti kama hivyo alivyo na Steve Nyerere. Kwa hiyo niombe tu vijana wote watumie fursa hii ya vipaji vyao kuvibadilisha na kuvigeuza kuwa ni sehemu ya fursa ya ajira kwao, na itawasaidia sana. Na wasifiche vipaji vyao, wavitumie hivyo kuwasaidia.
Kwa upande wake msanii Steve Nyerere amesema anataka kuonyesha kipaji chake kwa Watanzania na amewaomba wamuunge mkono, huku baadhi ya wasanii akiwemo Kajala Masanja, Shamsa Ford, Yvonne Cherry, Blandina Chagula wamemwelezea Steve Nyerere.
Naifanya stand up comedy nchi hii iheshimike, kwa sababu Watanzania wengi wanahitaji kufurahi, Watanzania wengi wanahitaji kucheka baada ya stresi za kufanya kazi.
Mimi napenda kumpongeza kwa sababu wasanii wengi tulikuwa tumeboteka, tunasubiria tu kushoot movie, tukae tushoot movie hivyo. Yaani kuanzisha hii ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo na wengine watajua kama ana kipaji kingine zaidi ya kuigiza, kwa hiyo atafanya naye pia, atamgeza Steve.
Napenda sana kumpongeza kwa sababu ni style ya pekee yake, alafu pia kujua Steve ni mchekeshaji mkubwa ambapo ameshavuka yani kinani. Kwa hiyo kitu hicho anachokifanya ni kwanza kiko kitofauti na watu wengine wanavyofanya.
Ni mbunifu na si mwoga maisha na confidence, ndio maana akaweza kufika mpaka hapa. Kuna wengi ambao wana kipaji cha kuchekesha lakini hawajafikia kufanya kitu kama hicho, labda kwa sababu hawajiamini.
Mimi nimefurahi na namsihi ukweli aendelee hivyo hivyo, akaze buti, tutafika.
Ni kipaji ambacho kinatoa changamoto kwa watu wengine wenye vipaji kama vya kwake kuweza kuvitumia vizuri, kuweza kujipa chakula cha kila siku.
Mbali na kupata vichekesho kutoka kwa msanii Steve Nyerere, pia watu mbalimbali waliofika ukumbini hapo walipata burudani kutoka bendi ya Malaika pamoja na msanii Beka. Lea Mushi, TBC.